Na nimesema nirudie tena hapa, mambo ya SHA, mambo ya afya ni mambo yako. Kukosa kuingia SHA ati ndio sasa William Ruto akose usingizi, ama Mukunji akonde, eh? Ama governor aparare. Hapa ni kama wewe unakunywa sumu, una expect Moses Kuria akufe. Moses Kuria anawezaje kukufa na ni wewe umekunywa sumu? Afya ni yako, afya ni yako, sawa sawa. Pili, hata kama unataka kusema Ruto must go, si uende hospitali utibiwe, uishi miaka mingi ndio useme Ruto must go miaka mingi. Sasa ukikosa kwenda kutibiwa utasemea Ruto must go wapi na utakuwa umekufa? Eh? Nani amejiumiza? Si wewe umejiumiza? Si wewe umejiumiza? Lakini nimefurahi sana na mbunge wenu Mukunji. Vile amesema nyinyi mko wapi? Kwa serikali. Jameni, juzi tulikuwa pale Rukurire. Watu wa Rukurire na watu wa pale nani Mogania tunawapatia, na rais anakuja hapa 2 months kufungua mtambo ile ya Orthodox Tea. Na nataka mkuje tushirikiane hata nyinyi watu hapa Kathangariri. Ndio tuanze kujiuliza hata nyinyi mtasaidikaje kati huo. Ile na tu tukamwethera kanyamu na inyuĩ muthondekera mutambo wanyu. Kana itiguo. Mwage na kanyamu mũhuko rĩ, ni na ũnume na ona ye ni ndiri na thĩna. Ni ngĩthurĩrio nĩ mũndũ mũhũnu atirĩ na thĩna. No gũtirĩ ũthuri mũnungu ta wa mũndũ mũhũtu.
Elections. You know, people are saying Ruto must go, but Ruto didn't come. He was elected. And there's another election coming. And by the way, in 2022, how many people voted? 17 million people.
And 8 million didn't vote.
15 million. 8 million, those are the Gen Zs. Now they are going now to miss another vote. Because you have got these awesome numbers, come and use them at the ballot. But please know that our treasure, our heritage, the one thing that we are going to bequeath to my children and to the future generations is that culture that every 5 years, the only country in Africa with consistent election, that every 5 years. Please, let's not destroy that. I am pleading with everybody. The only way for Ruto to go is through the vote. The only way to send me home is by exercising the democratic will of the people. Guys, look at the other side. It might appear romantic and good content and all that, but it's not a joke. We've seen countries fail. And countries fail because they know how to start and they don't know how to stop. It becomes a lunatic express. And this Gen Z thing is a wonderful thing. I've told you they are speaking my language. When they talk about corruption, when they talk about government expenditure, when they talk about all this wastage, all this opulence and all that, that's the language that appeals to me as a minister for public service. But if the end is some form of lunatic express, then it's some Armageddon of some sort. And really, really, guys, let's